Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, hii ni Channel 10 Plus. Karibu katika habari ya kutwa nzima iliyokiwa na Milolo Ali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Karibu tu sote. Na kwa kuanza tuanzie huko mkoani Mwanza ambapo Chama cha Mapinduzi CCM leo kimehitimisha rasmi kampeni zake za uchaguzi mkuu jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mgombea urais kupitia chama hicho Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya kesho. Mkutano huo mkubwa kuhitimisha kampeni umehudhuriwa na maelfu ya wananchi wakiwemo viongozi wa ngazi za juu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wastaafu wa chama hicho. Akizungumza katika mkutano huo wa hadhara, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kesho na kukichagua chama hicho.
Twendeni kwa nguvu zote, tusiseme upinzani uliopo dhaifu au mwepesi, hapana. Twendeni kwa nguvu zote tukachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukachague Kazi na Utu, twendeni tukachague CCM. Utu utaimarishwa na kuendelezwa ikiwa tutafanya ujenzi wa miundombinu wa usafiri na usafirishaji kwa watu na bidhaa ili kurahisisha shughuli za kiuchumi. Aidha, kukuza wigo wa mashirikiano na sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi ili kuongeza uwekezaji, kuimarisha biashara na kutengeneza ajira.
Naomba ujue kwamba Watanzania wana matumaini makubwa na wewe. Watanzania wana imani kubwa na wewe. Watanzania wanajua hutawaangusha katika safari ya maendeleo ya miaka 5 ijayo.
Kwamba Tanzania katika Afrika Mashariki ni nchi ya kwanza kwa amani. Na vile vile sio hilo tu, katika dunia nzima watafiti wa kimataifa wamesema sisi ni wa 74.
Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amewaomba wananchi waliopo ndani ya mkoa wake kujitokeza kwa wingi kushiriki kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Margaret Malisa anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika ofisini kwake, Kunenge amesema maandalizi yote yamekamilika, hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kushiriki kupiga kura, kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi.
Nichukue nafasi hii kuwafahamisha wakazi wa mkoa wa Pwani kwamba serikali tumefanya maandalizi ya kutosha, tumetoa elimu ya kutosha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, lakini pia tumeweka mazingira bora kabisa yatakayowezesha wananchi kwenda kupiga kura bila changamoto yoyote.
Akizungumza kuhusu hali ya ulinzi na usalama, mkuu huyo wa mkoa wa Pwani ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa amesema vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimejipanga kisawasawa katika kuhakikisha hali ya amani na utulivu inaendelea, na akaonya kikundi ama mtu mmoja mmoja ambao wataonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani kuwa watachukuliwa hatua zinazostahili.
Vyombo vya dola, vyombo vya usalama vyenye wajibu wa kuhakikisha mkoa wetu unabaki salama vimejipanga vizuri. Hakuna mwananchi atakayebugudhiwa, hakuna mwananchi atakayetishwa, hakuna mwananchi atakayezuiwa kwenda kupiga kura. Na nitoe onyo, tumejipanga vizuri, kamati ya usalama mkoa pamoja na vyombo vyote. Tuna taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, tunajua katika kila eneo nini kinaendelea.
Mujibu wa Kunenge, mkoa wa Pwani una jumla ya vituo 3941 vya kupigia kura ambavyo vimewekwa karibu na makazi ya wananchi. Margaret Malisa, Channel 10.
Naam, shukrani sana Margaret Malisa kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu wa Japan Sanae Takaichi amesema yeye pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump wamethibitisha kwa mara nyingine dhamira yao kukamilisha uangamizaji wa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Takaichi amesema viongozi hao wawili wamekubaliana hayo katika mkutano wa kilele leo huko mjini Tokyo, ambapo wamesisitiza umuhimu wa amani Taiwan, ingawa amekataa kutoa tamko lolote juu alichokijadili kuhusu China kwa sababu Trump atakutana na rais wa China hivi karibuni. Haya yanafanyika wakati ambapo mtu mmoja anatuhumiwa kumuua kwa kumpiga risasi waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe miaka 3 iliyopita. Leo amekiri kumuua kiongozi huyo wakati kesi dhidi yake ilipokuwa ikisikilizwa kwa mara ya kwanza. Chua Yamagami mwenye umri wa miaka 45 alikamatwa katika eneo la tukio hilo Julai 2022 baada ya kudaiwa kumfyatulia risasi Abe aliyekuwa anahutubia umati wa watu wakati wa kampeni za uchaguzi katika mji wa magharibi wa Japan wa Nara. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa mwito wa mazungumzo ya amani kufanyika mara moja ili kusitisha mapigano yanayoendelea Sudan. Mwito wa Guterres unatolewa baada ya wanamgambo wa RSF kuteka mji wa El Fasher na kusema analitaka jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF kuwasiliana na mjumbe wake wa Sudan Ramtane Lamamra haraka kwa ajili ya kuchukua hatua za haraka za kufikia makubaliano. Wakati huo huo, Umoja wa Afrika umelaani visa vya ukatili na uhalifu wa kivita vinavyoripotiwa huko El Fasher. Huku mwenyekiti wa halmashauri kuu ya umoja huo Mahmoud Ali Yusuf kupitia taarifa aliyoitoa kwenye mtandao wa kijamii wa X amesema ana wasiwasi kuhusu machafuko na madai ya mauaji ya kikabila yanayoendelea huko El Fasher. Waongozaji wa wapiga kura wametakiwa kuepuka kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama mbalimbali vya siasa na kufanya kazi kwa ushirikiano ili kufanikisha zoezi la uchaguzi. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari kutoka Mbeya anatueleza.
Rai hiyo imetolewa na msimamizi mkuu wa uchaguzi wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Sarifu Venus, ambapo amesema makarani wanatakiwa kufika kwenye vituo mapema na kukagua vifaa vya uchaguzi kabla hawajaenda kwenye vituo.
Napenda kusisitiza yafuatayo. Someni kwa makini katiba, sheria, kanuni na miongozo kama nilivyosema. Jitahidi na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka vyama vya mbalimbali na mawakala. Lakini pia fanyeni kazi kwa ushirikiano kwa timu ili kufanikisha uchaguzi. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi vitakavyokabidhiwa mnavihakiki na kuvikagua kabla hamjaenda kwenye vituo.
Kwa upande wao, makarani waongozaji wa wapiga kura wamezungumzia jinsi walivyopokea mafunzo hayo na watakavyoenda kusimamia sheria na taratibu pamoja na kutoa kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum.
Zoezi kwa ujumla linakwenda vizuri, kana kwamba linaeleweka namna ya kwenda kutenda kazi, lakini pia nitakaporudi kituoni nitahakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi sambamba na kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wale wote watakaojitokeza siku ya kupiga kura. Wito wangu, wananchi wajitokeze katika zoezi la upigaji wa kura.
Kwa kweli mafunzo nimeyapokea vizuri, nimeiva vizuri na nitaenda huko kusimamia, na nitasimamia vizuri kwa sababu nimeshaiva, sitaweza kukosea.
Kuwawezesha wananchi waweze kushiriki uchaguzi vizuri, hasa wanapokuwa wamefika kwenye kituo changu, kuzuia fujo, kuhakikisha ulinzi, lakini pia kushirikiana na wasimamizi wasaidizi wale wawili, namba 1 na namba 2.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Naam, shukrani sana Epimachus Apolinari kwa taarifa hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inahitaji usaidizi wa kifedha wa Ulaya kwa miaka miwili au mitatu mingine ili kuweza kupambana na vikosi vya Urusi vilivyoivamia nchi hiyo. Zelensky amesema haya huku akikiri kwamba vikosi vya Urusi vimepiga hatua mashariki mwa Ukraine katika mji wa Pokrovsk ambao wamekuwa wakijaribu kuteka kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Katika nukuu anasema, nilizungumza na jeshi letu na wanalitazama kwa karibu eneo la Pokrovsk na maeneo ya karibu. Huko ndiko Urusi ilipoweka sehemu kubwa ya vikosi vyake na ndiko kwenye mashambulizi zaidi mapambano yanaendelea katika mji huo. Pia kwa kuwa Pokrovsk ndio lengo lao kubwa, matokeo yoyote yatakayopatikana na vikosi vyetu ni kutokana na Ukraine nzima kwa ulinzi jumla wa taifa letu. Alisema hayo. Lakini vile vile Zelensky amemtaka Rais wa Marekani Donald Trump kumwekea shinikizo kiongozi wa China Xi Jinping kuacha kuiunga mkono Urusi wakati viongozi hao watakapokutana baadaye wiki hii. Na mtazamaji, huko mkoani Tanga, meli kubwa yenye mzigo wa tani 33,000 imetia nanga katika bandari ya Tanga, ikiwa ni matokeo ya urahisishaji wa kushusha mizigo bandarini na kufika kwa wateja kwa wakati. Raki Pingo anatueleza.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani ameshuhudia ushushaji wa mizigo katika meli hiyo ikiwemo inayokwenda nchi jirani na ndani ya nchi kwenye viwanda.
Meli hii ambayo imebeba magari zaidi ya 320, ambayo katika hapo 110 yanabaki hapa Tanzania, 120, 222 yanakwenda katika nchi jirani. Lakini vile vile mitambo ya viwandani imebeba pia na koili ya kutengeneza mabati ambayo koili hizi zinakwenda Uganda. Na kilichofurahisha wenzetu wa ukanda wa maziwa makuu ni baada ya reli kuanza kufanya kazi kuanzia hapa bandarini moja kwa moja mpaka Ruvu, inaunganisha kwenye reli yetu ya kati, inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo mizigo sasa hivi imekuwa rahisi kufika maeneo yote.
Na hapo ukaelezwa uharaka wa kushusha mizigo unavyosaidia kuboresha huduma kwa wateja, huku baadhi ya wafanyabiashara wakiunga mkono hamasa ya kuwavutia wenzao kuitumia bandari ya Tanga.
Tutatumia takribani vibarua au wafanyakazi wa kutwa 16,000 na tutafanya kazi hii katika shifti tatu, kwa maana masaa 8 8, kwa hiyo itakuwa ni siku 7 kwa wiki na masaa 24.
Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi mitatu, hii ni meli yetu kama ya 40 sasa. Tumeichagua pia bandari ya Tanga kutokana na uharaka wa ushushaji mzigo pindi meli inapopata bethi katika bandari hii.
Mizigo inatoka wapi? Ni sisi kuhakikisha wafanyabiashara wenzetu wanahamasika kuzidi kuleta mizigo Tanga, kuingiza kwa ajili ya kuitoa kusafisha nje ya nchi, pamoja pia na kuingiza mizigo toka nje ya nchi.
Kutoka Tanga, Haraya Kipingu, Channel 10.
Na mtazamaji, kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika kesho Oktoba 29, wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM katika majimbo ya Monduli, Ngorongoro na Longido wamefanya mikutano ya kufunga kampeni, huku akiwasihi wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura kwa amani na utulivu. Jamila Omar kutoka Arusha anatueleza.
Wakizungumza katika mikutano hiyo, mgombea ubunge wa jimbo la Monduli Isaac Joseph maarufu Kadogo, mgombea ubunge wa jimbo la Ngorongoro Yannick Ndoinyo na mgombea ubunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa wamesema wananchi waendelee kuiamini CCM kwa kumpa kura za kishindo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wagombea wote wa CCM ili waweze kuendelea kutekeleza ilani ya chama hicho kwa vitendo.
Sana tarehe 29 mkampe mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio. Ninajua kura za Monduli ni zaidi ya 140,133 na zote zitaelekezwa kwa Mama Samia, mtaelekeza kwangu ili haya yote ninayozungumza hapa yakawe maendelevu. Naomba nigusie ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vitu ambavyo vimewekwa vikubwa na vya kihistoria ndani ya miaka mitano ambayo Mama Samia anakwenda kuiongoza nchi yetu tena kwa miaka mitano. La kwanza kubwa ambalo limewekwa kwenye ilani ambalo lilikuwa linatusumbua ni mabweni ya wanafunzi wa shule za sekondari, mabweni 90 kwenye wilaya yetu. Ipo kwenye ilani na naamini tutakapopata fursa mtachagua, nitakwenda kuhakikisha nafuatilia mabweni hayo.
Kesho tunategemea kupata kura zote 4,000 zilizoko Oldonyo Sambu, zote kwa Mama Samia, zote kwa mbunge na zote kwa diwani. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwa ujumla wameonyesha imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi na wameamua kwamba wanaenda kuichagua Chama cha Mapinduzi, na sisi kama viongozi wenu tunawaahidi kuwaleteeni huduma zote ziwe karibu.
Kama ambavyo mmeona furaha ya watu wa tarafa ya Ngarenaibo, tungeenda tarafa yoyote ndani ya wilaya ya Longido, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ungeona furaha kama hii hii, na ni ishara tosha na ni ujumbe tosha kwamba kama kuna wilaya itakayoongoza katika kutoa wingi wa kura katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu wa 2025 kwa Chama cha Mapinduzi, Longido nadhani itakuwa ni mojawapo, kama si itakuwa ni wilaya ya kwanza, itakuwa ni miongoni mwa zile wilaya zitakazotoa 100%. Hapa hatuna mashaka, Mama Samia amekubalika, kazi zake zimeonekana.
Kampeni sasa zimefikia tamati na macho yote yanaelekezwa kwenye uchaguzi mkuu kesho Oktoba 29, ambapo Watanzania Wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi watakaoliletea taifa maendeleo endelevu. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, shukrani sana Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara kimehitimisha kampeni zake za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa kuwa na imani kuwa miaka 5 ijayo, mara baada ya wananchi kuwachagua viongozi watokanao na chama hicho, Mtwara itakuwa na uchumi mkubwa wenye kuunganisha taifa la Tanzania na mataifa mengine kutokana na miundombinu yake ya kukuza uchumi. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Mikakati ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na miradi ambayo ametekeleza katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake, ambayo ni bandari ya Mtwara, barabara ya uchumi, upanuzi wa uwanja wa ndege na huduma nyingine za kijamii, pamoja na ahadi za kujenga daraja la Kilambo la kuunganisha Tanzania na Msumbiji, bandari ya mizigo yenye vumbi ni baadhi ya miradi itakayokuza uchumi wa Mtwara kwa haraka. Katika kuhitimisha kampeni za uchaguzi ndani ya mkoa wa Mtwara, CCM inaomba wananchi kuchagua viongozi watokanao na chama hicho ili kufanya mkoa wa Mtwara kukua haraka kiuchumi.
Katika miaka 5 ijayo tunataka tuweke mkazo katika kuboresha uchumi wa wananchi wa Mtwara, kuongeza kipato chao, lakini pia kuwatengenezea ajira. Na katika hili yako makundi ambayo tutayapa kipaumbele. Kundi la kwanza ambalo mara zote tumeelezea ni kundi la wanawake wanaopatikana katika jimbo la Mtwara mjini.
Hata mataifa jirani wameshawishika kutumia bandari yetu ya Mtwara. Wiki mbili zilizopita, nchi ya Malawi na Zambia wameanza kutumia bandari yetu ya Mtwara. Sasa hivi shehena za mafuta Malawi na Zambia wanapakua, wanasafirisha kutoka bandari ya Mtwara kwenda Malawi na Zambia, na baadaye itafuata shehena za mizigo mingine. Hiyo ni fursa kwa Mtwara.
Hata hivyo, wakazi wa mkoa wa Mtwara wanaeleza kuwa wataenda kupiga kura kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa wa Mtwara.
Napiga tiki kwa sababu maalum, kwa sababu ya kuleta maendeleo Tanzania. Hatupigi tiki kwa sababu ya migogoro, tunapiga tiki kwa sababu ya amani na kuwachagua viongozi bora.
Kwa hiyo ninachokiomba ni kwa vijana wenzangu tujitokeze kupiga kura kama vijana mkoa wa Mtwara, tujitokeze kwa wingi, tunawaombeni sana.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Naam, mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tukapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani, akija hapa kutupasha zaidi. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.